Asante sana wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante sana ndugu yangu Costa Kaduma kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Honesty kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana Shwaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Hawa ni wazalendo walionyooka. Hawa ni wazalendo walionyooka, wanaipenda Afrika yao, wanaipenda Tanzania yao, wazalendo walionyooka. Shukrani sana kwa wote basi ambao mmehakikisha kwamba Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nipo hewani ama narudi tena hewani. Wote ambao mmetoa chochote kitu mlicho nacho kuhakikisha mchambuzi wa wachambuzi ama mwalimu wa wachambuzi, mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mzee wa mpekeche mpekeche, yani mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto, kwa sababu wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika baadhi ya mambo. Basi tunasema acha manyang'au waendelee kumalizana. Tunatamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Mimi ni nani leo nifanye hivyo? Wameamua wao wenyewe basi kumalizana. Duniani bado ni kwa moto na dunia ni tambara bovu, ndio maana linatomoka. Dunia ni tambara bovu, ndio maana linatoboka. Sasa kuna vikao vinafanyika, wazungu wameendelea kukaa vikao, ama wazungu wameendelea kukaa vikao kama wachawi. Wazungu wameendelea kukaa vikao kama wachawi. Mwisho wa siku matokeo hakuna. Mwisho wa siku wanajikuta kila wanapokaa vikao, badala walete amani duniani, badala dunia iwe sehemu salama kwa viumbe vyake kuishi, isipokuwa kadri wazungu wanavyokaa vikao kama wachawi, mwisho wa siku dunia ndio inazidi kuwa ya moto zaidi, kuwa ya moto zaidi, kwa sababu tuna miaka 10 ya vita, kwa sababu viongozi waliopo madarakani kipindi hiki kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa, viongozi wengi waliopo madarakani ni viongozi ambao wanapenda vita, viongozi ambao wanapenda vita, yaani akili yao inawaza vita, wanaamini ya kwamba njia pekee ya wao ya kutatua changamoto zao ni kupitia vurugu, kupitia vita. Anayelaumiwa sana ni Marekani ambaye amepachika vibaraka wake ulimwenguni kote ili maslahi yake yapate kwenda. Ndio maana kinachofanyika Mashariki ya Kati mpaka sasa, kinachofanyika Mashariki ya Kati mpaka sasa, ambapo wamekufa watu karibia 29,000, watu 29,000 wamekufa Mashariki ya Kati, na watu zaidi ya 80,000 mpaka 100,000 hawa ni majeruhi, na watu zaidi ya 1,500,000 hawa hawana makazi maalumu, wanaishi kwenye makambi ya wakimbizi. Kumbuka ndani ya Gaza kuna kambi za wakimbizi kama 8. Kuna kambi za wakimbizi kama 8 ndani ya Gaza. Lakini kifupi, anayelaumiwa ni nani? Ni Marekani. Mpaka sasa wamekufa waandishi wa habari. Unajua kuna vita vingine, kwa mfano vita vya Urusi na Ukraine, waandishi wa habari hawaruhusiwi kule kwenye front line, kwenye vita vya Urusi na Ukraine, katika vita ambavyo havitaki utani utani, havitaki entertainment, havitaki ujinga ujinga, havitaki wahuni wahuni. Kumbuka Vladimir Putin alisema kwamba tupo vitani na Ukraine, tupo vitani nchini Ukraine, lengo kubwa ni kufuta uhasama, ni kudili na manyang'au, kudili na matapeli. Sasa katika vita ambavyo waandishi wa habari hata kwenye front line hawaruhusiwi kuwepo ni vita vya Urusi na Ukraine. Is among of the very most deadly battles ambayo ina take place pale, very deadly battles. Yani katika battles kubwa ambazo zimewahi kupigwa, kuna ile ya Azov kule industry, kuna ile ya Melitopol ilipigwa mbaya mbovu, kuna hii battle ya Bakhmut, hiyo ndo balaa. Bakhmut ndo imevunja rekodi, battle ya Bakhmut ndo balaa. Kuna hii battle ya Avdiivka ambayo imekamilika juzi katika mji wa Avdiivka ambayo imekamilika juzi, ni moja ya battles ngumu sana katika historia. Lakini katika historia ya dunia tangu vita vya pili vya dunia viishe, hatujawahi kushuhudia uvamizi mkubwa kama uvamizi ambao umefanyika nchini Ukraine, kama uvamizi ambao umeufanya Vladimir Putin kwenda kukomesha na kumaliza uhasama dhidi ya matapeli na vibaraka wa magharibi. Ni umoja wa uvamizi mkubwa ambao hatukuwahi kushuhudia katika historia ya dunia tangu vita vya pili vya dunia vya mwaka 1949, vita ambavyo vilianza mwaka 1939 mpaka 49, mpaka 45, samahani. Vilianza mwaka 1900 1939 vikaisha mwaka 1945, vita ambavyo vilichukua karibia miaka 6, watu zaidi ya milioni 57 mpaka milioni 60 waliaga dunia, na mifumo ya dunia ya kiuchumi, kisiasa ikabadilika, tukaanza moja. Ni kwa sababu tu mataifa zaidi ya 32 yaliungana dhidi ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni Adolf Alois Hitler, ambaye Adolf Alois Hitler alikuwa na wengine walikuwa wamemzunguka wakubwa kama makamanda 21, na wote walinyongwa, wengine wamefia gerezani. Makamanda 21 wote, viongozi wa juu 21 wote ambao walikuwa wako pembezoni wameongozana na Adolf Alois Hitler, wote wengi walikamatwa na wengine walifia gerezani, wengine walifia vitani. Lakini watatu wakubwa muhimu, mmoja kumbuka katika vita vya pili vya dunia, baada ya Adolf Hitler hali kuwa mbaya, yeye akapotea kama Yesu, yani yeye hakuonekana, akapotea kama Yesu. Adolf Hitler hakuwahi kuzikwa, hakuna kaburi la Adolf Hitler, hakuna mahala popote ambapo kuna mfupa ama kumbukumbu ya fuvu la Adolf Hitler, hakuna. Adolf Hitler aliondoka kabla vita havijaisha kwenye tarehe 20 hivi mwezi wa 4 mwaka 1945. Adolf Hitler alipotea kabisa. Vita kawaachia makamanda. Mmoja kamanda ambao aliwaachia kazi na Adolf Hitler alikuwa ni Adolf Eichmann. Adolf Eichmann wengi mnamfahamu, kama mnamfahamu vizuri, mtu mmoja tu Adolf Eichmann alikuwa ni hatari sana kipindi cha Adolf Hitler. Mtu mwingine alifahamika kama nani? Joseph Goebbels. Joseph Goebbels, baada ya mambo kuwa magumu, baada ya vikosi, sababu aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani sio Marekani wala sio Uingereza wala sio Ufaransa. Aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani alikuwa ni Urusi. Baada ya Marekani na Umoja wa Ulaya kuongea na Urusi, Urusi ndo akavuka mpaka, na lengo la Urusi kwenda nchini Ujerumani ilikuwa ni kwenda kumaliza uhasama, lakini pia vile vile Marekani na Umoja wa Ulaya walimuomba Urusi awasaidie, sababu Adolf Hitler pia alikuwa ni adui mkubwa wa Urusi, na Adolf Hitler pia alienda mpaka Urusi kwa ajili ya kuivamia Urusi. Mwisho wa siku akakwama kwenye milima barafu huko. Sasa Urusi, Joseph Stalin lazima ili kumaliza uhasama, ili kumaliza uhuni wa Adolf Hitler, kutamatisha ubabe wa Adolf Hitler, ikabidi Urusi avuke mto Rhine aingie mpaka Berlin kule kwenda kumsaka Adolf Hitler. Sasa makamanda wote wengi walikuwa makamanda wengi wa Kinazi walikuwa wamekimbilia Argentina, sababu sehemu kubwa, sehemu pekee ambayo wafuasi wengi wa kifashisti ama wafuasi wengi wa Adolf Hitler walikimbilia Amerika ya Kusini. Kwa kule ndiko walihisi kwamba kule ndiko kuna safe haven, kwamba safe haven walifikiri iko kule. Walifikiri kule ni ngumu zaidi wao kukamatika au kukamatwa. Kwa makamanda wengi sana, viongozi wengi sana, wasumbufu wengi sana barani Ulaya, wahuni wengi, matapeli wengi Ulaya nzima. Katika historia, sehemu pekee ambayo wao walikuwa wanaenda kujificha ilikuwa ni Amerika ya Kusini. Kwa hata hivyo, hata wafuasi wengi wa Adolf Hitler, makamanda wengi wa Adolf Hitler walikimbilia Amerika ya Kusini, lakini wengine walijiua, ikiwemo Joseph Goebbels. Alijipiga risasi yeye na no. Joseph Goebbels hakujipiga risasi. Joseph Goebbels alikunywa sumu. Yeye na mke wake walikunywa sumu, na watoto 6 karibia wote walikuwa wa kike walikunywa sumu, pamoja na nani na mbwa wake naye walipewa sumu. Kwa Joseph Goebbels, yeye na familia yake yote paka mbwa walikunywa sumu wakafa pale pale. Lakini Adolf Eichmann alikimbilia Amerika Kusini, alikamatwa na vikosi vya kijasusi ama makachero wa Mossad mwaka 1962. 62 alikamatwa akiwa Argentina. Alikaa kule, alijificha kwa muda mrefu mpaka 62 akakamatwa. Amekuja kunyongewa nchini Israel na akaulizwa, akaja akaulizwa vipi? Vipi? Kwa nini? Lakini hata hivyo naomba nisizungumze sana mambo ya Adolf Hitler na kina Adolf Eichmann na wengine. Hapo nimechomekea tu, kifupi ni kwamba ninachozungumza ni kwamba bado Vladimir Putin ni mmoja ya watu walioshindikana duniani. Sasa kuna mkutano unafanyika nchini Ujerumani, unaitwa Munich Conference. Viongozi wakubwa wa Umoja wa Ulaya na Marekani, Canada, Australia wako ndani ya Ujerumani. Na moja ya kauli ambayo amezungumza Volodymyr Zelensky, amelalamika ya kwamba kwa yeye kufeli na mji wa Avdiivka kuchukuliwa, moja mji mkubwa sana wa Avdiivka kuchukuliwa, hii ni kwa sababu tu Umoja wa Ulaya na Marekani wamechelewesha. Yaani Zelensky kila siku ni kulialia tu kama mtoto yatima. Yeye analalamika tu, yeye ni kulia tu, mmechelewesha. Anasema kwamba moja ya kufeli, lakini unaambiwa aliyefelisha mpaka mji wa Avdiivka kuchukuliwa ama kukombolewa na vikosi vya Urusi alikuwa ni aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Ukraine Zulin mwenyewe, ama Zululin mwenyewe ambaye amefukuzwa kitengo, amefukuzwa kama wiki moja iliyopita huko nyuma. Yule ndio aliyesababisha Ukraine ikafeli kwa sababu amekuwa akituhumiwa, lakini pia alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Volodymyr Zelensky. Akamfukuza waziri wake wa ulinzi kwa sababu waziri wa ulinzi, operations zinapofeli, mambo yanapokwenda mlama kivita, maana ni kwamba waziri wa ulinzi uliye naye ni waziri wa michongo michongo. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba yeye ndo amesababisha mji wa Avdiivka kukombolewa ama kuchukuliwa na vikosi hatari vya Vladimir Putin. Lakini pia vile vile Zelensky amelaumu ya kwamba ni kwa sababu Marekani na Umoja wa Ulaya wamemchelewesha misaada. Mwisho wa siku ikabidi wanajeshi wake ambao wako kwenye front line wajisalimishe na wengine kukimbia kutelekeza mji wa Avdiivka. Kauli ambayo amezungumza Alice Kamala katika huko nchini Ujerumani, amesema kwamba kitendo cha Urusi kukomboa ama kuchukua mji wa Avdiivka ni moja ya dalili ya kwamba Urusi ameshindwa vita. Sasa hiyo kauli sina kwa imekaaje hiyo kauli? Eti kitendo cha Urusi kwamba Urusi amechukua mji mwingine wa Avdiivka, moja mji mkubwa sana, mkubwa mkubwa sana, mji mzuri wa kisasa wenye mashamba yenye rutuba, yenye viwanda vya kutosha. Urusi amechukua ule mji kwa mwaka mzima. Maana Urusi ametumia wiki 16 kuchukua mji wa Avdiivka. Ametumia wiki 16 kuchukua mji wa Avdiivka. Mwaka jana mwezi wa 5 alichukua Bakhmut, Wagner. Sasa hivi mwaka mmoja baadaye Urusi amechukua mji wa Avdiivka. Alice Kamala anasema kwamba Urusi ni dalili za Urusi kushindwa vita. Tuseme Alice Kamala amechanganyikiwa ama Alice Kamala yuko sawa kichwani? Inaingiaje akilini kwamba miji inazidi kuchukuliwa, inazidi kukombolewa, afu nasema kwamba eti ni dalili za Urusi kushindwa vita? Kwa hiyo Zelensky anaomba misaada zaidi, na kushindwa kwa Zelensky, kushindwa kwa Umoja wa Ulaya ama NATO katika vita dhidi ya Vladimir Putin ni hasara kubwa. Maana yake ni kwamba Umoja wa Ulaya haupo salama. Na kitisho namba moja kwa Marekani kwa sasa, kitisho namba moja kwa Marekani kwa sasa ni Urusi, sababu mziki wa Urusi umeshaonekana ni mziki ambao haupimiki. Ni mziki ambao haupimiki. Asanteni sana. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.